Ninapenda kukuhakikishia kwamba Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma itaendelea kushirikiana na iko tayari kushirikiana na wizara pamoja na bodi kwenye kuimarisha mafunzo na tafiti kwenye sekta ya uandishi wa habari na utangazaji. Na mwisho kabisa, ninapenda kuitakia kila laheri bodi na kuipongeza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kufanikisha kuanzishwa kwa bodi hii ya ithibati ya waandishi wa habari ambayo bila shaka imekuwa ikisubiriwa kwa shauku kubwa sana na wanahabari ili wao au na wao waweze kutambulika kama ambavyo wanatambulika wengine katika kada mbalimbali. Nashukuru sana.
Asante, tumuongeze makofi Bi Zuhura Selemani kutoka SJMC. Makofi tena kidogo mengi zaidi. Asante, nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Baada ya Bi Zuhura kutoka SJMC, naomba sasa uridhie nimkaribishe ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu Deodatus Balile ambaye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF.
Jukwaa la Wahariri tunaomba kueleza furaha yetu kwamba angalau siku ya leo tumeifikia, na tuwapongeze wenzetu walioteuliwa kuingia kwenye bodi ya ithibati kuundwa chombo hiki kilichosubiriwa tangu mwaka 2016 mpaka hii leo tunaposimama hapa mwaka 2025, ikiwa ni miaka 9 tangu sheria hii ilipobadilishwa. Tulikuwa na msigishano kidogo katika taasisi za kihabari juu ya iwepo bodi ya ithibati isiwepo, na uwepo wa bodi ya ithibati kuzinduliwa kwake leo kunaanzisha mwendo wakenda kuanzishwa Baraza Huru la Vyombo vya Habari Tanzania, na hapo ndo mgogoro ulipokuwa umelala, lakini tumekwisha umaliza. Ndugu yetu Sungura naye atakuja hapa ataeleza. Baadhi ya watu walikuwa wakisema kwamba lipo Baraza la Habari Tanzania, ambayo ni kweli kabisa kwamba hili baraza la habari linafanya kazi ya usuluhishi. Sasa likija hili baraza huru litafanya kazi ipi? Wanakwenda kunyang'anyana kazi. Na kwa kweli nikiri, imenichukua muda mrefu kufafanua, si tu kwa wenzetu walioko hapa ndani, hata baadhi ya wafadhili kutoka nje ya nchi wamekuwa wakiniuliza hili swali, na nimelijibu kwa ufupi kama ifuatavyo kwamba mabaraza kama haya zipo nchi ambazo zina mifumo sawa na wakwetu, kama Malawi. Wanalo baraza huru ambalo ni statutory, wanalo baraza la habari ambalo ni la wadau. Kwa nini tulikuwa tunalilia baraza huru la vyombo vya habari? Baada ya kuanzishwa kwa bodi ya ithibati, likianzishwa baraza huru la vyombo vya habari, mashtaka na masuala yoyote yanayohusiana na vyombo vya habari hayatakwenda mahakamani kabla ya kupitia kwenye baraza huru la vyombo vya habari. Na uamuzi utakaotolewa katika baraza huru la vyombo vya habari ambalo linasimamiwa na wanataaluma, atakayekuwa hakubaliani naye atakata rufaa kwenye mahakama kuu kwa mujibu wa hii sheria. Kwa hali ya sasa ilivyo, bila baraza huru la vyombo vya habari, unaamka asubuhi, tulikuwa na mtu anaitwa Yusuf Manji, Mungu amlaze mahala pema peponi. Kesi ile ile anakushtaki Nkasi, kesi ile ile anakushtaki Dar es Salaam, anakushtaki Arusha, anakushtaki Mwanza, anakushtaki Dodoma, na anafanya utaratibu, zote zinaitishwa muda mmoja saa 5 kamili. Lakini tukiwa na baraza huru la vyombo vya habari, hiyo nafasi haipo tena. Kama atakuwa na kesi, ana malalamiko, ataileta kwenye baraza huru la vyombo vya habari, litaiangalia, litaichakata na kuitolea uamuzi. Asiporidhika na ule uamuzi, atakata rufaa kwenye mahakama kuu. Kwa hiyo tuna uhakika sasa hivi masuala yanahusiana na kesi za kitaaluma yatahukumiwa kitaaluma na wanataaluma wenyewe, kama ambavyo Muhimbili yule aliyepasua goti badala ya kichwa na kichwa badala ya goti hakupelekwa mahakamani, alipelekwa kwenye baraza la madaktari Tanganyika akapewa adhabu ya kitaaluma, na walibaini kwamba makosa hayakuwa yake, bali mtu aliyeandaa wale wagonjwa kuwapeleka kwenye theater. Wote walikuwa wanaanza na John, walikuwa na majina yanafanana, John Emmanuel na Emmanuel John. Kwa hiyo faili la John Emmanuel likapelekwa upande wa Emmanuel John na Emmanuel John likapelekwa kwa John Emmanuel. Huyu ana tatizo la goti, huyu ana tatizo la kichwa. Kwamba baraza litafanya nini? Maana tumeambiwa na salamu fupi. Baraza la habari litaendelea kuwa na kazi kweli kweli. Kwa yule mtu ambaye hana nia ovu ya kuharibu chombo cha habari, kufungia chombo cha habari. Maana kuna watu Unaona, anakwenda mahakamani si kwamba ana nia ya kudai fidia ili kurudisha hali yake ambayo anadai ameharibiwa, bali anataka mkomoeni, anadai fidia shilingi bilioni 5. Ukiangalia akaunti yake hajawahi kuwa na 200,000. Lakini anawasumbua, mnakwenda miaka mitatu minne, kesi inaendelea, mwisho wa siku mkikaa miaka 7 wanaambiwa kwamba hana ushahidi, lakini ameshawasumbua, amewaharibu kisaikolojia. Sasa kwa yule ambaye ana nia safi kabisa kwamba kweli chombo cha habari hakikumtendea haki, atakwenda kwenye baraza la habari, na baraza la habari lina uamuzi wa kufanya uamuzi ndani ya siku 3 kuliko zile ambazo ni statutory ambazo zina procedure, mara waitishe kikao baada ya muda fulani. Kwa hiyo wakienda kule watajadiliana, watakubaliana, wataingia uamuzi. Asiporidhika kwenye baraza la habari, atakata rufaa kwenye baraza huru ambalo ni la kisheria, na asiporidhika pale atakwenda mahakama kuu. Tunayo mifano hai nahitimisha, Legal and Human Rights Center na Tume ya Sheria au SHLAG, Tume ya Haki za Binadamu. Ilipoanzishwa SHLAG wakasema inataka kuua Legal and Human Rights Center, lakini they are complementing each other. Na unakuta Legal and Human Rights Center wanafanya utafiti, wanatoa utafiti, unawasaidia SHLAG, unaisaidia Tume ya Sheria ya Marekebisho ya Sheria. Kwa hiyo katika hali hiyo tunawapongeza sana ndugu zetu walioteuliwa, na tunapongeza sana kwamba kati ya wajumbe watano, wajumbe watatu wametokana na Jukwaa la Wahariri Tanzania. Tunashukuru sana. Asante sana, tunawatakia kila laheri na asante kwa kutupa nafasi.
Baada ya salamu kutoka TEF, naomba sasa uridhie nimkaribishe ndugu yangu Ernest Sungura ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania MCT aje hapa kwa ajili ya kutoa salamu za Umoja wa Haki ya Kupata Taarifa CoRI. Naomba tumpigie makofi ndugu Sungura. Karibu.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba Kabudi, Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa, Kaimu Mkurugenzi wa Idara ya Habari Maelezo, Rodini Tadei, Salome Kesi, mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mwenyekiti wa Bodi ya Ithibati Tido Mhando. Zifuatazo ni salamu fupi toka Baraza la Habari Tanzania na kwa nafasi pia ya mwenyekiti kwa waandishi wa habari kuzinduliwa rasmi tayari kwa kuanza majukumu yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tasnia ya habari leo inashuhudia uzinduzi wa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari ambayo kwa mujibu wa sheria ya huduma kwa vyombo vya habari ya mwaka 2016 ni hatua moja kuelekea Baraza Huru la Habari ambalo ndugu yangu Balile ametoka kuzungumzia habari zake, lakini kwa muktadha wa siku ya leo sitajikita huko, maana pia amenitaja, huenda nitazungumzia jambo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Habari Tanzania MCT ni chombo kilichoundwa miaka 30 iliyopita na wadau wa tasnia ya habari nchini kwa lengo la kusimamia na kukuza maadili na weledi katika taaluma ya uandishi wa habari nchini. Na kwa mwaka huu, mgeni rasmi, tunatarajia kusherehekea miaka 30 ya sekta ya habari kujisimamia yenyewe, yani self regulation, ambapo pamoja na mambo mengine tutaangazia mafanikio na changamoto katika mfumo huo wa vyombo vya habari kujisimamia. Maadhimisho ya miaka 30 ya kujisimamia yanaenda sambamba na mkutano mkubwa wa mabaraza ya habari duniani yanayotarajiwa kufanyika Julai 14 hadi 17 mwaka huu katika kituo cha mikutano ya kimataifa cha Arusha ya AICC, ambapo pamoja na mambo mengine vyombo vya habari nchini na nje ya nchi vitashiriki maonyesho ya kazi zao za kihabari zilizosaidia kuchagiza maendeleo ya mataifa yao na kuhamasisha ubunifu na matumizi ya teknolojia. Mawaziri wa habari wa aina yako Profesa Kabudi watahudhuria na mawaziri kadhaa kutoka Zambia, Malawi, Ghana wamethibitisha kuhudhuria, na naamini sisi MCT pamoja na wizara yako kupitia katibu mkuu tunaendelea kuchakata jambo hili ili ushiriki wetu pia hapa nchini uwe wa kutosha. Mheshimiwa mgeni rasmi, majukumu ambayo MCT imekuwa ikiyatekeleza tangu kuanzishwa kwake ni pamoja na kutengeneza na kusimamia uzingatiaji wa kanuni za maadili kwa waandishi wa habari. MCT imeshirikiana na wadau na mamlaka ya elimu kuandaa mitaala ya uandishi wa habari kwa mfumo wa mafunzo ya ujuzi wa umahiri CBET kwa viwango vya taifa vya ufundi. MCT kupitia tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT imesaidia kuboresha viwango vya uandishi wa habari na kuhamasisha uandishi wa habari zenye maslahi kwa jamii. Shughuli hizi ambazo sio tu zimesaidia kustawi kwa sekta ya habari Bali pia zimeboresha mwenendo wa chombo kimoja kimoja cha habari na kwa waandishi moja moja pia. Kwa msingi huo tumewezesha vyombo vya habari kujisimamia vyenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba tu niwakumbushe hadhira hii kwamba tukio linaloenda kufanyika leo la kuzindua Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari, miaka 30 iliyopita wadau wa habari waliwateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi ya baraza lao la habari ambao uanzishwaji wake haukuwa kwa mujibu wa sheria. Wajumbe hao ni Profesa Geoffrey Mmari, Gervas Moshiro, Mheshimiwa Joseph Warioba, Anthony Ngaiza, Naila Majidi Jidawi na Lawrence Kilimwiko. Wengine walikuwa ni Edith Munuo, Dr. Sengondo Mvungi, Jenerali Ulimwengu, Maria Shaba, Danford Mpumilwa, Masumbuko Lamwai na Joseph Masanilo. Kwa hiyo tunapozindua bodi ya ithibati ya leo tukumbukie pia miaka 30 iliyopita ilizinduliwa bodi ya aina hiyo kwa ajili ya kusimamia tasnia ya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, malalamiko ya kwanza kabisa kuwasilishwa kwa baraza lenye wajumbe wa aina hiyo likingali changa yalitoka kwa waziri wa ardhi wa wakati huo Mheshimiwa Edward Lowassa. Alilalamikia gazeti la Heko ambalo lilichapisha makala ikidai kwamba tume ya Warioba kuhusu rushwa ilikuwa imemwona mwenye hatia kwa vitendo vya rushwa na hata kumtaja kwa jina. Mwenyekiti wa kamati ya maadili alikuwa Warioba mwenyewe, hivyo alijitoa kwenye kusikiliza kesi hiyo na nafasi yake ikachukuliwa na hayati Dr. Sengondo Mvungi ambaye alikuwa makamu wake. Lowassa alishinda kesi hiyo na tukio hilo likawa msingi wa uaminifu ambao baraza liliendelea kujenga. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu wakati huo mpaka sasa Baraza la Habari Tanzania limejenga jumuiya ya wanahabari inayojiamini. Haya ni mafanikio makubwa, jumuiya inayoweza kujisimamia na kujichunguza yenyewe, inayofuata kanuni za maadili bila kulazimishwa na inayoweza kupinga wale wanaotaka kupokonya uhuru wake wa kitaaluma. Pia mnamo mwaka 2020 baraza lilipata hadhi ya mshiriki, observer status, katika Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, MCT imetatua malalamiko kutoka makundi yote ya jamii, kuanzia viongozi wa juu wa kisiasa, wafanyabiashara, viongozi wa dini, wanafunzi, vijana, waandishi wa habari na wananchi wa kawaida. Miongoni mwa wanasiasa wa ngazi ya juu walioleta malalamiko ni pamoja na mawaziri Edward Lowassa, Frederick Sumaye na Mheshimiwa mbunge Vita Kawawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwango cha utekelezaji wa maamuzi ya kamati ya maadili ya MCT ni kati ya asilimia 90 hadi 100 ikilinganishwa na kiwango cha utekelezaji wa kesi za kiraia mahakamani ambacho ni asilimia 60 tu. MCT ni msimamizi wa kanuni za maadili ya wanahabari ambazo hupitiwa upya kila baada ya miaka 3 au 4 na kupitishwa na mkutano mkuu wa kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika swala la weledi na mafunzo ya waandishi wa habari, wewe ukiwa shahidi, MCT imetoa mafunzo kwa mamia ya waandishi wa habari walioko kazini kote nchini. Imechapisha miongozo na nyaraka za mafunzo kama vile mwongozo wa namna ya kuandika habari za mahakamani, habari za uchaguzi, uandishi wa habari vijijini, uandishi wa habari za sayansi, uandishi wa habari za jinsia na watoto, uandishi wa habari katika mazingira hatarishi, bila kusahau azimio lako pendwa, Mheshimiwa Kabudi, azimio lako pendwa, bila kusahau azimio lako pendwa, azimio la Dar es Salaam kuhusu uhuru wa uhariri, kujitegemea na uwajibikaji, kwa kifupi DEFI. Kupitia jopo la wataalamu wa MCT kuhusu uhuru wa kujieleza na masuala ya vyombo vya habari, wewe ukiwa mmoja wa wajumbe wa jopo la wajuzi hao, kwa maana ya think tank. Jana nimetambua umuhimu wa azimio kuhusu uhuru wa uhariri nilipomsikia katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndugu John Mnyika akiwakumbusha wahariri kuzingatia uhuru wao wa uhariri na uwajibikaji. Yeye pamoja na viongozi wengine wa kitaaluma na kisiasa ni miongoni mwa watu zaidi ya 6,000 waliosaini kuheshimu azimio hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Habari Tanzania halikuishia hapo tu, pia lilikuza mashirika ya kitaaluma. MCT imechangia kuanzishwa na kusajiliwa kwa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, kulilea mpaka likaweza kujitegemea lenyewe na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC. Aidha, baraza limekuwa mstari wa mbele katika kuboresha mazingira ya kisheria ambapo MCT iliwasilisha mapendekezo kwa serikali kuhusu maboresho ya sheria za vyombo vya habari. Imesaidia magazeti katika kesi za mahakamani na pale yalipopigwa marufuku kama vile Tanzania Daima, Raia Mwema na Mwanahalisi. MCT pia imesaidia waandishi wa habari binafsi waliokumbwa na matatizo ya kisheria, mfano waandishi wa Mwanza waliotiwa hatiani kwa kifungo cha miaka 30 kwa mashtaka yaliyodaiwa kuwa ya uongo ya wizi wa kutumia silaha, Christopher Gamaina, Zefania Mandia na Manga Msalaba. Mheshimiwa mgeni rasmi, MCT pia iliwasilisha kesi dhidi ya sheria ya huduma za vyombo vya habari katika Mahakama ya Afrika Mashariki ambapo hukumu ilitolewa tarehe 28 Machi 2019 ikielekeza vifungu kadhaa vya sheria vifanyiwe marekebisho kwa kuwa vilikuwa vikikiuka mkataba wa uanzishwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sababu vinadhoofisha uhuru wa kujieleza na kwamba baadhi ya vifungu hivyo havijapita kipimo cha kisheria cha viwango vitatu, three tier test. Japo ni miaka 5 imepita tangu hukumu hiyo itolewe, Bado MCT inaamini serikali itarejea katika hukumu hiyo na kuzingatia marekebisho pendekezwa muhimu ya sheria kwa manufaa ya tasnia ya habari nchini. Tunaendelea kukuomba ukiwa kama mwalimu wa sheria hapa nchini na waziri mwenye dhamana na sekta ya habari, jitihada hizi hizi zinazotumika kuhakikisha bodi ya ithibati kwa waandishi wa habari inazinduliwa na kuanza kazi pia zitumike katika kuhakikisha vifungu 12 vya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambavyo vilisalia vinafanywa marekebisho pamoja na sera ya habari ya utangazaji ya mwaka 2003 inafanywa marekebisho kwa sababu imepitwa na wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, MCT imefanya na kusambaza uchambuzi wa sheria na kanuni zake ikiwa ni pamoja na sheria ya huduma ya vyombo vya habari, sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta EPOCA, sheria ya uhalifu wa mtandaoni na sheria ya takwimu. Pia imeshirikiana na ICNL katika juhudi hizi. MCT imefanya washa mbalimbali kuhamasisha uelewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapohitimisha, kwa niaba ya bodi ya wadhamini ya MCT inayoongozwa na wazee wetu Profesa Geoffrey Mmari, Jaji mstaafu Joseph Warioba na Jaji mstaafu Augusto Bubeshi, na bodi ya wakurugenzi wa MCT inayoongozwa na Jaji Bernard Luanda na wajumbe wake wakiwemo Yusufu Hamisi, Tido Mhando, Dr. Rose Reuben, Jaji Robert Makaramba, Ali Mwamini, Sofia Komba, Dr. Joyce Bazira na CPA Nkya. Kwa niaba yao ninaomba niahidi ushirikiano mkubwa kwa bodi ya ithibati inayozinduliwa leo. Kusema ukweli, ushirikiano kati ya MCT na JAB, kifupi cha Journalists Accreditation Board, umekwisha anza mapema, kwani Septemba 18, 2024 waziri wa zamani wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Mheshimiwa Jerry Silaa aliteua wadau sita wa vyombo vya habari kuunda bodi ya ithibati ya wanahabari chini ya wizara yake kama ilivyoainishwa katika sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016. Kati ya wajumbe sita walioteuliwa kwenye bodi ya ithibati, wawili ni wajumbe wa bodi ya MCT, Bwana Tido Mhando ambaye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo na Dr. Rose Reuben kama mjumbe wa MCT. Hii ni dalili mojawapo ya taasisi hizi mbili kuwa na ushirikiano katika utendaji wa kuwahudumia waandishi wa habari katika vikao vya bodi ya wadhamini na wakurugenzi wa MCT kati ya Disemba mwaka jana na Januari mwaka huu. Tuliona umuhimu wa wajumbe hawa wawili kutoka MCT waendelee kushika nafasi walizoaminiwa na serikali kwa faida ya tasnia, huku wakiendelea pia kuwa wajumbe wa bodi ya MCT. Kwa taarifa, wajumbe hawa wawili ndugu Mhando na Dr. Rose wamo pia katika kamati ya bodi ya MCT inayoshughulikia maadili ya uandishi wa habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujio huu wa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari ni fursa ambayo itaimarisha uwajibikaji wa vyombo vya habari hapa nchini iwapo tutaendelea kuweka na kuendeleza misingi imara ya kushirikiana, kila upande ukitambua upande mwingine kuwa mdau muhimu kwa maendeleo ya sekta ya habari nchini. Msingi wa kushirikiana unachagizwa pia na ukweli kwamba tathmini yetu imeonyesha asilimia 75 ya majukumu ya JAB yamekuwa yakifanywa na MCT kwa miaka 30 iliyopita. Hivyo ni muhimu kwa MCT na JAB kwa pamoja kuwa mstari wa mbele katika kulinda uhuru wa vyombo vya habari, kuhakikisha mazingira bora ya kitaaluma kwa wanahabari na kushiriki kikamilifu katika maboresho ya sheria zinazoathiri sekta ya habari nchini. Ni imani yetu kwamba ushirikiano kati ya MCT na JAB utajikita katika kuhudumia umma kwa ufanisi zaidi na kwa maslahi yao ya kupata taarifa sahihi kwa wakati sahihi ili wafanye maamuzi ya msingi kuhusu maisha yao, ikiwemo masuala ya uchaguzi wa viongozi wao hususan katika kipindi cha mwaka huu tunapoelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba. Mheshimiwa mgeni rasmi, imani yetu kwamba uanzishwaji wa bodi hii utashajihisha kwa maana ya complement majukumu ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa miaka 30 na sasa hasa haya ya kutetea, kuimarisha na kulinda uhuru wa uandishi wa habari na uhariri nchini. Na ni matarajio yetu kwamba wajumbe wa bodi hii watasimamia yale majukumu yaliyoainishwa ili kuwezesha na kukuza ubora wa uandishi wa habari unaozingatia misingi na miiko ya kitaaluma na si vinginevyo. Na kwa kuwa na wajumbe kama Tido Mhando pamoja na Dr. Rose ambao wamekuwa na uzoefu mkubwa kutoka MCT kwenye kamati ya maadili, naamini wataendeleza misingi hiyo na uzoefu huo hata katika JAB. Mgeni rasmi, naomba nihitimishe kwa kusema MCT na JAB zitaendelea kuishi kwa pamoja, kwa maana ya coexistence, kwa kujizatiti kulinda maadili, kuhimiza weledi, kukuza umahiri na kushiriki katika uchechemuzi wa mazingira bora kwa sekta ya habari. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba tumuongeze makofi tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu na ndugu zangu wadau wa habari. Mara baada ya kusikia salamu za kori, naomba sasa nitumie fursa hii kumkaribisha Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ndugu John Dafa kwa ajili ya kutoa salamu za TCRA. Karibu na kukaribisha ndugu yangu.
Na katika sekta ya habari tunatoa leseni za maudhui ya redio na televisheni, na kwa mujibu wa sheria ambayo imeanzisha Mamlaka ya Mawasiliano inataka tunatoa leseni zenye umri wa miaka 5 na kuendelea, basi tufanye mashauriano na waziri anayehusika. Na katika swala la utangazaji, basi Mheshimiwa Waziri, wewe ndio unahusika katika yale mashauriano kabla hatujatoa leseni kwa vyombo vya utangazaji, redio na televisheni. Katika kusimamia sekta ya mawasiliano, kama nilivyosema, tunatoa leseni, lakini pia tunafuatilia masharti ya leseni, sheria na kanuni kwa vyombo ambavyo tunavipa leseni. Na katika kuisimamia, Mheshimiwa Waziri, tunaangalia namna gani vyombo vinatimiza masharti yao, vinakuwa na weledi katika kutoa zile habari ambazo ni sahihi, habari ambazo hazileti taharuki katika jamii. Na sheria hiyo hiyo ambayo imeanzisha TCRA imeanzisha pia kamati ya maudhui, na kamati ya maudhui ambayo Mheshimiwa Waziri wewe ndio unaiteua, TCRA ndio inatoa au inairatibu kwa maana secretariat. Kwa shughuli zote za kamati ile ziko zinaratibiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Na kamati hii yenyewe ni katika kusimamia sekta na nafasi yake, kwa maana kwanza inakushauri wewe Mheshimiwa Waziri katika masuala yote ya utangazaji, lakini pia inasimamia wanasema broadcasting ethics katika sekta ya utangazaji, lakini pia inasikiliza malalamiko ambayo yanaletwa na watazamaji na wasikilizaji wa vyombo vyetu vya televisheni na redio. Sasa Mheshimiwa, katika kusimamia sekta hii sisi tunashughulika tu na vyombo ambavyo tumevipa leseni, lakini hatusimamii au hatushughulikii mtangazaji yule ambaye anatangaza kwenye kile chombo. Kwa hiyo uwepo wa bodi ya ithibati sasa unakuja kukamilisha ile cycle ya usimamizi, kwa maana sisi tunasimamia vyombo, lakini ile bodi ya ithibati yenyewe inakuja sasa kuwasimamia wale wanataaluma wa habari ili kuona kwamba kweli wanafanya kazi yao kwa weledi, lakini pia wanazingatia ethics za utangazaji kadri ambavyo taaluma yao inawahitaji. Mheshimiwa Waziri, tunapongeza kwa uzinduzi ambao tunaofanya leo, lakini pia tunaipongeza bodi ya ithibati ambayo unaizindua leo, ambayo itakuja kufanya shughuli ambayo sisi tulikuwa tunatamani siku zote, kwa sababu katika kusimamia vyombo tumeona kwamba kumekuwa na wakati mwingine na kujirudia rudia kwa malalamiko au swala ambalo inatokea chombo kimeitwa kukawa na labda malalamiko kikasikilizwa, lakini linajirudia tena mara kwa mara. Hiyo imetokea kwenye kamati. Hata sisi kwa upande wa TCRA tunafanya engagement sana na vyombo. Sasa tunaamini kuwepo kwa bodi ya ithibati sasa, kwa sababu itadili na yule ambaye moja kwa moja anasababisha yale ambayo tunatokea, kwa sababu wakati mwingine vyombo vya habari vya utangazaji vinapigwa faini, lakini yule ambaye amesababisha chombo kipigwe faini yeye hapati athari yoyote. Na mwisho kabisa, lakini sio muhimu, Mheshimiwa Waziri, sisi tunaahidi kwamba tutashirikiana vyema na bodi ya ithibati ili kuhakikisha kwamba tunaisimamia vyema sekta ya utangazaji. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa nafasi. Asante.
Naomba niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututunuku uhai na kufika siku hii muhimu ya leo katika sekta ya habari ambapo Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari inazinduliwa rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe nilete salamu nyingi kutoka kwa Waziri wa Mawasiliano, Teknolojia ya Habari pamoja na Katibu Mkuu ambaye amenituma niwakilishe katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Walitamani wote kuwepo hapa, lakini kutokana na majukumu mengine wameshindwa kuwepo na nimemwakilisha Katibu Mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la uteuzi wa wajumbe wa Bodi ya Ithibati lilianza na kukamilishwa wakati Idara ya Habari ikiwa chini ya iliyokuwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kabla Mheshimiwa Rais hajafanya mabadiliko ya kuihamisha idara hii kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo kwa sasa ni Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ilipokea kwa furaha na heshima kubwa mwaliko wa kushiriki katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa Bodi ya Ithibati ya Waandishi. Uzinduzi wa bodi hii ni hatua muhimu katika juhudi za kuimarisha taaluma ya uandishi wa habari, kuhakikisha weledi, uwajibikaji na uadilifu miongoni mwa waandishi wa habari nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, waandishi wa habari wana mchango mkubwa katika maendeleo ya jamii na taifa. Kupitia jukumu lao la kuhabarisha, kuelimisha na kuhamasisha wananchi. Kupitia kazi zao, jamii inaweza kupata taarifa sahihi za kuaminika na zinazochochea maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Ni wazi kuwa tasnia ya habari ina nafasi muhimu katika kudumisha amani, utawala bora na maendeleo endelevu ya nchi yetu. Tunatambua kuwa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari itaweka misingi imara ya kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanazingatia maadili ya taaluma yao, wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi na kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu. Aidha, niwapongeze wajumbe wote wa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari kwa kuteuliwa kushika wadhifa huu muhimu na kusimamia na kulea waandishi wa habari. Ninawatakia kila la heri katika kutekeleza majukumu yenu, tukiwa na imani kuwa mtatumia nafasi hii kwa uadilifu, uzalendo na dhamira ya dhati ya kuinua hadhi ya tasnia ya habari hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, niahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa bodi hii ili iweze kuanza na kuendelea na utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Asanteni.
Muhimu ambacho mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri alikielezea vizuri sana. Sekta ya habari katika nchi yetu ni sekta muhimu, sekta yenye historia ndefu na imekuwa ikikua kutoka wakati hadi wakati, na sasa tumefika mahali ambapo kiukweli wadau wengi katika sekta ya habari wanakubaliana kwamba tunakwenda katika mstari unaostahili, tofauti na kwenye nchi zingine ambapo sekta ya habari ina changamoto zake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kufikia hatua tuliyofikia hii, napenda nitoe pongezi kwa wadau wote wa sekta pamoja na Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu kwamba tumefika mahali hapa pazuri. Asante sana.
Wakati nimeteuliwa kuwa msemaji, nilipata bahati ya kupokea maagizo ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, na moja ya agizo ilikuwa ni bodi ya ithibati, na ilikuwa ni moja ya eneo kuu. Nilivyoenda ofisini, mtangulizi wangu Mheshimiwa Matinyi, kwenye notes zake, moja ya note, bullet ya kwanza kabisa ilikuwa bodi ya ithibati. Viambatishi alivyonipa ilikuwa cha kwako, na yenyewe juu yake ilikuwa ni bodi ya ithibati. Sasa leo kwa kweli tujipigie tu makofi, na ni furaha kwamba hatimaye maagizo ya Mheshimiwa Rais kutimiza kile kilichoandikwa kwenye sheria kimetimia, na wasemaji waliotangulia ambao kama ulivyosema walijenga tofali na yenyewe imetimia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi niwatakie kila laheri, na sisi tutaendelea kuwa wapiga upatu huko tunapokwenda kuhakikisha kwamba bodi inafanikiwa. Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika leo kwenye siku muhimu ambayo tunazindua bodi Ya Ithibati ya Waandishi wa Habari, chombo ambacho kinatarajiwa kuimarisha weledi, maadili na uwajibikaji katika taaluma ya uandishi wa habari. Kuanzishwa kwa bodi hii ni hatua kubwa katika utekelezaji wa sheria ya huduma za habari sura namba 229, ambayo pamoja na mambo mengine inalenga kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanafanya kazi kwa viwango vya juu vya kitaaluma na kwa kuzingatia misingi ya ukweli, uadilifu na uwajibikaji kwa jamii. Mheshimiwa Waziri, katika dunia ya sasa yenye mabadiliko ya kasi ya teknolojia na mawasiliano, vyombo vya habari vina jukumu kubwa la kutoa habari sahihi, za kina na zinazozingatia maslahi ya taifa na wananchi. Hivyo basi, bodi hii itakuwa ni chombo muhimu katika kuhakikisha kuwa taaluma ya uandishi wa habari inazingatia viwango vya juu vya ubora, ikiwa ni pamoja na kutoa ithibati kwa waandishi wa habari waliokidhi vigezo vya kitaaluma. Serikali inatambua kwamba sekta ya habari ni muhimili muhimu wa maendeleo ya nchi kwa kuwa inachangia katika kukuza demokrasia, uwazi na uwajibikaji. Kwa hiyo, kuwepo kwa bodi hii kutasaidia kuhakikisha kuwa tasnia ya habari inajengwa katika misingi thabiti ya maadili na weledi. Mheshimiwa Waziri, serikali kupitia iliyokuwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ilifanya uteuzi wa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari ikiwa ni hatua muhimu katika utekelezaji wa sheria ya huduma za habari sura namba 229 kama nilivyosema. Uteuzi wa bodi hii unaashiria dhamira ya serikali ya kuhakikisha kuwa sekta ya habari inasimamiwa kwa misingi ya weledi, maadili na uwajibikaji ili kuimarisha mchango wa tasnia hii katika maendeleo ya nchi. Kwa heshima, naomba kuwataja wajumbe walioteuliwa katika bodi hii. Kwanza ni mzee wetu Tido Dastan Muhando ambaye ni mwenyekiti wa bodi. Wa pili ni Daktari Rose Reuben. Wa tatu ni Daktari Egbert Mkoko. Mheshimiwa Waziri anamtaja Kijerumani Ingribert. Wa tatu ni Bwana Mgaya Kingoba. Wa nne ni mkurugenzi wa idara ya habari na kwa sasa tunaye kaimu mkurugenzi ndugu Rodney Tadeus. Na watano ni Bwana Ladislaus Komanya. Hao ndio wajumbe wa bodi ya ithibati. Vile vile katika kurahisisha utekelezaji wa majukumu ya bodi, wizara iliwahamisha watumishi sita na kuunda sekretariat ya bodi ikiongozwa na kaimu mkurugenzi mkuu wakili msomi Patrick Kipangula, ambapo kwa sasa wanaendelea kutekeleza majukumu ya awali ya uanzishaji wa bodi. Patrick ndio huyu hapa, ni mwanasheria. Bahati nzuri tulikuwa naye idara ya habari, yeye ndiye alikuwa mkurugenzi msaidizi sehemu ya usajili. Patrick Kipangula ameshiriki katika maandalizi mpaka kusainiwa kwa sheria ya huduma za habari kuanzia mwanzo ya mwaka 2016, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ameshiriki kwenye maandalizi ya kanuni mwanzo mpaka mwisho. Ni mtu ambaye tumekuwa naye kwenye tasnia ya habari kwa muda mrefu. Kwa busara zikaonesha kwamba huyu akianzisha huyu bebi wetu mpya, bebi ataanza kwa afya njema, bebi atakuwa apotei nyumbani. Bado unaweza kumleta bebi afu ajue hata nyumbani kwake ni wapi. Huyu anafahamu historia nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza wajumbe wa bodi hii kwa kuteuliwa kushika jukumu hili muhimu. Ni matarajio yetu kwamba watatumia ujuzi na uzoefu wao kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanazingatia viwango bora vya kitaaluma, na kwa kufanya hivyo watachangia katika uboreshaji wa tasnia ya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzishwa kwa bodi hii kunakuja wakati ambapo tasnia ya habari inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kusambaa kwa habari zisizo sahihi kupitia mitandao ya kijamii na ongezeko la vyombo vya habari vinavyofanya kazi bila kuzingatia maadili ya kitaaluma. Kwa kuwepo kwa bodi hii, serikali inatarajia kuwa changamoto hizo zitapunguzwa kupitia mifumo madhubuti ya usimamizi na utoaji wa ithibati kwa waandishi wa habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitumie nafasi hii kuwashukuru Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kutenga eneo katika jengo lililopo mtaa wa Jamhuri jijini Dar es Salaam kwa ajili ya Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari.
Jambo hili litapunguza gharama za uendeshaji wa shughuli za bodi. Vile vile napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa mchango wake mkubwa wa kutoa vifaa muhimu kwa ajili ya bodi hii. Mchango huu ni kielelezo cha ushirikiano mzuri kati ya taasisi za serikali katika kuhakikisha kuwa sekta ya habari inakuwa na mazingira bora ya kufanikisha majukumu yake, na kupitia vifaa hivi Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari imefanikisha majukumu yake vizuri na itaweza kutekeleza majukumu hayo kwa ufanisi, hususan katika utoaji wa ithibati, usimamizi wa maadili ya kitaaluma ya habari na kuimarisha weledi kwa waandishi wa habari nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi hii itakuwa na jukumu la kutoa ithibati kwa waandishi wa habari waliokidhi vigezo vya kitaaluma, kusimamia maadili ya taaluma na kusaidia katika kukuza mazingira bora ya utendaji kazi katika sekta ya habari. Kwa kufanya hivyo, bodi itahakikisha kuwa taaluma ya habari inazingatia viwango bora vya kitaaluma, huku waandishi wa habari wakihimizwa kuandika kwa weledi na kwa kuzingatia ukweli, haki na maslahi ya umma. Kwa mujibu wa majukumu yake, bodi hii itasimamia utoaji wa ithibati kwa waandishi wa habari kama sehemu ya kuhakikisha kuwa taaluma hii inabakia kuwa yenye heshima na yenye kuaminika kwa jamii. Hatua hii inalenga kuweka utaratibu mzuri wa kuwatambua waandishi wa habari wenye sifa zinazostahili, hivyo kusaidia kupunguza changamoto ya upotoshaji wa habari na kuimarisha uwajibikaji katika sekta hii. Mheshimiwa Waziri, pia bodi hii itashirikiana na taasisi za mafunzo ya habari ili kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanapata elimu na mafunzo yanayokidhi viwango vya kitaaluma. Kwa njia hii, bodi itachangia katika kuimarisha weledi na utaalamu wa waandishi wa habari, jambo ambalo litaongeza ubora wa habari zinazoandikwa. Serikali inatarajia kuwa bodi hii itafanya kazi kwa weledi, uwazi na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya habari ili kufanikisha malengo yake. Waandishi wa habari wote wanahimizwa kushirikiana na bodi hii kwa kuhakikisha kuwa taaluma yao inaendelea kuboreshwa na kuheshimika ndani na nje ya nchi. Kwa kuwa bodi hii sasa inazinduliwa rasmi leo, ni matumaini yetu kuwa itaanza kazi mara moja kwa mujibu wa sheria na miongozo iliyowekwa ili kutimiza majukumu yake ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hatujaja hapa tulikuwa tunazungumza vyuo vyetu, taasisi zetu, kwa utafiti ambao kabla sijapewa majukumu ya kusimamia katika ngazi ya ukatibu mkuu sekta ya habari, utafiti ambao tuliufanya, vyuo vyetu vinazalisha zaidi ya waandishi wa habari 500 kila mwaka. Kila mwaka wanazalisha. Kwa hiyo waandishi wa habari wanahitaji kujengewa uwezo. Kusoma shuleni kitu kimoja, lakini huku kazini na kwenyewe kuna itifaki zake. Kwa hivyo chombo hiki tunategemea kitatusaidia, na waandishi wa habari hawa wengi, kwa sababu nafasi zilizopo kwenye vyombo vya habari mainstream, vile vyombo vya habari sijui niviite, maana ukiita rasmi kuna wengine watalalamika, nikisema vikubwa sijui. Anyway, tukubaliane kwamba ni mainstream media, TV, radio, magazeti, si ndio hivyo? Mheshimiwa Waziri, juzi nilikuwa na mkutano na waandishi wa habari pale Serena Hotel. Idadi ya vijana ambao wanatoka nje ya mainstream media ni kubwa. Nikawaambia vijana wangu, hebu fanyeni sensa viwango vyao vya elimu. 95% wana degree. Na chombo chake cha habari ni akaunti yake ya Instagram au Facebook ama Twitter. Wako kule. Sasa haya yote tunayasema kweli yana dosari. Sasa ni jukumu la bodi hii, ni jukumu la Balile na wenzake kwenye TEF, ni jukumu la MCT na wengine wote, tuhakikishe namna gani, kwa sababu dunia ndio imefika huko. Hatuwezi tukasema leo hawa watu wafukuze tuwaondoe. Vyuo vinazalisha waandishi wa habari, wanakwenda wapi? Ukisikia evolutions ndio hizo. Mambo yanabadilika, ni lazima tuende nayo, na sisi tumepewa jukumu la kusimamia sekta, ni lazima tushirikiane, serikali, sekta binafsi, wadau mbalimbali, wote tushirikiane. Cha muhimu kazi iwe bora. Hatuanzishi bodi hizi ili kudhibiti watu wasije kuwa waandishi wa habari, ili kudhibiti uwepo wa vyombo vya habari. Tunaanzisha kwa ajili ya kusimamia weledi katika tasnia ya vyombo vya habari, katika tasnia ya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilisema niseme haya kwa sababu ni preamble muhimu ya kuhakikisha watu wanajua vizuri kuhusu bodi, na baada ya maneno yangu sasa naomba nitumie nafasi hii kwa heshima nikukaribishe uweze kuzungumza na kuzindua bodi yetu ya ithibati.
Tanzania. Asante sana.
Naomba tusimame.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo kwa tukio hili muhimu katika historia ya tasnia ya habari hapa nchini. Leo ni siku ya kihistoria tunaposhuhudia uzinduzi wa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari iliyosubiriwa kwa muda wa miaka 8 tangu ilipoundwa chini ya Sheria ya Huduma za Habari sura ya 229 ya Sheria za Tanzania, ikiwa na lengo la kuimarisha weledi, uwajibikaji na heshima ya taaluma ya uandishi wa habari hapa nchini. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, napenda kutumia nafasi hii pia kuwashukuru kwa kuitikia mwaliko wetu na kuhudhuria tukio hili muhimu. Aidha, nawapongeza kwa kazi kubwa na ya kipekee mnayoifanya katika kuhakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi kwa wakati na kwa uwazi, huku tukitambua kwamba sekta ya habari na utangazaji ni muhimili wa nne usio rasmi wa demokrasia baada ya mihimili ya serikali, bunge na mahakama. Hakika vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kupitia sekta hii, wananchi wanapata taarifa zinazowawezesha kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa. Aidha, vyombo vya habari vina jukumu la kukuza uwazi, uwajibikaji na utawala bora. Hii ni sababu kubwa inayotufanya sisi sote tuendelee kuipa sekta ya habari na utangazaji nafasi maalum na kuhakikisha inaimarika kila siku. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wajumbe wa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari chini ya mwenyekiti wake nguli wa habari na gwiji wa utangazaji Bwana Tido Mhando kwa kuteuliwa kuwa sehemu ya chombo hiki muhimu kinachosimamia taaluma ya uandishi wa habari nchini. Tuwapigie makofi. Uteuzi wenu ni ishara ya imani kubwa ambayo taifa linayo kwenu katika kusimamia maadili, weledi na ustawi wa tasnia ya habari. Nyote mna uzoefu na ujuzi wa hali ya juu katika nyanja mbalimbali za habari, utangazaji na mawasiliano. Tuna imani kuwa kupitia uongozi wenu, bodi hii itatekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kuhakikisha uandishi wa habari unazingatia weledi, ukweli na uwajibikaji kwa jamii. Tasnia ya habari ina mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu, hasa katika kuhabarisha umma, kuhimiza uwazi na kukuza utawala bora. Tunategemea mchango wenu katika kuimarisha misingi ya taaluma hii ili iweze kuleta manufaa zaidi kwa wanahabari na jamii kwa ujumla. Sekta ya habari na utangazaji hapa nchini na duniani kote imepitia mabadiliko makubwa yanayotokana na maendeleo ya teknolojia ambayo yamewezesha upatikanaji wa taarifa na kuongeza idadi ya vyombo vya habari. Mabadiliko haya yameimarisha demokrasia na utawala bora, yamehimiza uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza, na yamefanya upatikanaji wa habari kuwa rahisi na wa haraka zaidi. Kutokana na maendeleo hayo ya teknolojia, kumekuwa na njia za kisasa za kukusanya, kuchakata na kusambaza habari, kuibuka kwa taasisi zinazolinda na kutetea maslahi ya vyombo vya habari na waandishi wa habari, kuongezeka kwa taasisi zinazotoa elimu ya uandishi wa habari na mawasiliano, kuanzishwa kwa vitengo vya mawasiliano serikalini ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa za serikali, kuanzishwa kwa televisheni na redio za mtandaoni, mabadiliko kutoka mfumo wa utangazaji wa analojia kwenda wa kidijiti na kuongezeka kwa matumizi ya mitandao ya kijamii katika usambazaji wa habari. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kwa miaka kadhaa serikali imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha sekta ya habari na utangazaji nchini inakuwa na inayotoa huduma kwa weledi na kwa kuzingatia maadili. Tumeshuhudia maendeleo makubwa katika eneo hili, ikiwemo ongezeko la vyombo vya habari vya umma na binafsi, maendeleo ya teknolojia ya habari na ushirikiano mzuri kati ya serikali na wadau wa habari. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta falsafa ya 4R, yani maridhiano reconciliation, ustahimilivu resilience, mageuzi reforms na ujenzi mpya rebuilding, ambayo utekelezaji wake kwa vitendo umekuwa na mafanikio makubwa katika sekta ya habari. Aidha, serikali ya Tanzania imechukua hatua madhubuti za kuweka mazingira wezeshi kwa sekta ya habari. Hatua hizi zimejumuisha uboreshaji wa sera, sheria na mifumo iliyokuwa ikilalamikiwa inayohakikisha uhuru wa vyombo vya habari, uwazi na uwajibikaji. Sote tunafahamu kuwa serikali ilifanya marekebisho ya sheria ya huduma za habari sura ya 229 ili kuboresha uhuru wa vyombo vya habari na kulinda haki za wanahabari kupitia mchakato wa majadiliano na wadau wa habari ili kuhakikisha mazingira rafiki kwa waandishi wa habari na vyombo vya habari kwa ujumla. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, katika kukuza uhuru wa habari na uwazi, serikali imefungua milango kwa vyombo vya habari binafsi na vya umma kufanya kazi kwa uhuru zaidi. Ni katika kipindi hiki ambapo hatua muhimu na ya kihistoria iliyochukuliwa kuruhusu magazeti yaliyofungiwa na vyombo vingine vya mtandaoni kurejea ulingoni na kuhakikisha vinafanya kazi kwa uhuru bila ya hofu ya vikwazo vyovyote, mradi tu vinazingatia sheria, taratibu, kanuni na maadili ya uandishi wa habari katika wigo unaotolewa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mipaka inayowekwa katika ibara ya 30 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita kumekuwa na ushirikiano mkubwa kati ya serikali na wadau wa habari kupitia majadiliano ya mara kwa mara yanayosaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili sekta ya habari. Serikali imehakikisha kwamba maslahi ya sekta ya habari yanazingatiwa katika sera na sheria, hatua ambayo imeendelea kuimarisha ushirikiano kati ya pande zote na kuondoa vikwazo vya kikazi. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kutokana na ongezeko kubwa la vyombo vya habari, kumekuwa pia na ongezeko kubwa la idadi ya waandishi wa habari wanaofanya kazi katika vyombo vya habari, jambo ambalo linahitaji usimamizi wa kitaaluma ili kuhakikisha waandishi wa habari wanafanya kazi kwa kufuata maadili ya taaluma yao. Hivyo serikali ilitambua umuhimu wa kuwa na sheria inayosimamia sekta ya habari ili kukuza weledi, na kwa mantiki hiyo ilianzisha Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari chini ya sheria ya Huduma za Habari sura ya 229, bodi ambayo tunaizindua leo hapa. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, uteuzi wa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari ni mafanikio mengine makubwa ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Bodi hii ina majukumu kadhaa yaliyoainishwa kwa mujibu wa sheria. Naomba niwakumbushe tu kuwa majukumu hayo ni pamoja na kuthibitisha na kutoa vitambulisho kwa waandishi wa habari kwa mujibu wa sheria, kusimamia uzingatiaji wa maadili ya taaluma ya waandishi wa habari, kuzingatia viwango vya kitaaluma na kukuza maadili mazuri na viwango miongoni mwa waandishi wa habari, kuishauri serikali katika masuala yanayohusu elimu na mafunzo kwa waandishi wa habari. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, majukumu mengine ya bodi hii ni kushirikiana na taasisi nyingine zinazohusiana na masuala ya habari, Kuweka viwango vya taaluma na mafunzo kwa waandishi wa habari, kuanzisha ushirikiano na taasisi nyingine za aina hiyo ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano, kuandaa mafunzo kwa waandishi wa habari, kutunza orodha ya waandishi wa habari waliothibitishwa, kusimamia hesabu za fedha, mali na madeni ya bodi na kutekeleza kazi nyingine ambazo waziri anaweza kuelekeza. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, umuhimu wa ithibati. Kuwathibitisha, yani accredit, waandishi wa habari ni hatua muhimu katika kuhakikisha taaluma ya uandishi wa habari inazingatia viwango vya kitaaluma, maadili na uwajibikaji. Kupitia ithibati itaonyesha waandishi wa habari wenye sifa stahiki na waliopata mafunzo yanayohitajika ili kufanya kazi kwa ufanisi. Hii itasaidia kuimarisha weledi katika tasnia ya habari na kudhibiti usambazaji wa habari zisizo sahihi. Vile vile itasaidia kulinda haki na uhuru wa waandishi wa habari wanapotekeleza majukumu yao. Waandishi wa habari wanaotambulika rasmi wana nafasi nzuri ya kulindwa dhidi ya vitisho, manyanyaso na madhila wanayoweza kukumbana nayo kazini. Kwa njia hii, ithibati inakuwa nyenzo muhimu ya kuimarisha mazingira salama ya uandishi wa habari. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, katika dunia ya sasa yenye wingi wa habari kupitia mitandao ya kijamii, ithibati ni njia bora ya kudhibiti usambazaji wa habari za uongo au habari zisizokuwa kweli, fake news. Kupitia utambulisho rasmi wa waandishi wa habari, wananchi wanaweza kutambua vyanzo vya kuaminika vya habari na kuepuka upotoshaji unaoweza kuleta taharuki katika jamii. Pia ithibati inachochea uwajibikaji kwa waandishi wa habari. Waandishi waliothibitishwa wanawajibika kwa bodi, jambo linalorahisisha usimamizi wa maadili ya taaluma. Ikiwa mwandishi anakiuka maadili ya uandishi wa habari, ni rahisi kuwajibishwa kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Hii inasaidia kudumisha weledi na uwajibikaji katika sekta ya habari. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kuthibitishwa au kupewa ithibati na bodi kunakuza hadhi na heshima ya taaluma ya uandishi wa habari. Kama ilivyo kwa taaluma nyingine kama sheria, uhandisi, udaktari, ufamasia, uhasibu, uandishi wa habari pia unapaswa kutambuliwa rasmi kama taaluma yenye hadhi na umuhimu mkubwa katika jamii. Kupitia ithibati, waandishi wa habari wanapata utambulisho rasmi unaowezesha kufanya kazi zao kwa heshima na uadilifu. Mbali na hayo, waandishi wa habari waliothibitishwa wanaweza kupata unafuu katika kupata habari kutoka kwa taasisi za serikali na sekta binafsi kwa kuwa wanatambulika rasmi. Hii itarahisisha kazi yao ya kukusanya na kusambaza habari sahihi kwa umma na kulinda usalama wao, hasa wanapofanya kazi katika mazingira hatarishi kama vile migogoro au wakati wa uchaguzi. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kuhusu mfuko wa mafunzo wa waandishi wa habari. Mfuko wa mafunzo wa waandishi wa habari ni chombo muhimu ambacho kimeundwa chini ya sheria ya huduma za habari na kinapaswa kusimamiwa na bodi hii. Moja ya maeneo muhimu ambayo mfuko huu unapaswa kuchangia ni katika kukuza maudhui ya ndani, local content, kuimarisha utafiti wa habari na kuhakikisha upatikanaji wa mafunzo ya mara kwa mara kwa wanahabari ili kuboresha utendaji wao na maendeleo ya sekta ya habari kwa ujumla. Kuhusu kukuza maudhui ya ndani, yani local content, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, Maudhui ya ndani, local content, yana mchango mkubwa katika kuendeleza utamaduni, mila na desturi, historia ya nchi yetu, ujenzi wa umoja, mshikamano na amani ya taifa na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Mfuko wa mafunzo kwa waandishi wa habari utawezesha waandishi wa habari kuboresha ujuzi wa kuandika habari njema zenye muktadha wa ndani. Kupitia mafunzo haya, waandishi watapata mbinu za kuandika habari zinazohusu nchi yetu, historia yake, mila zake, desturi zake, utamaduni wake na mambo yote yanayoitanabahisha Tanzania kama taifa kati ya mataifa mengi. Lakini pia maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii katika maeneo mbalimbali. Na hili ni muhimu sana sasa, kama nitakavyoeleza baadaye tunapozungumzia artificial intelligence au Kiswahili akili unde au akili mnemba. Pia mfuko huu utachangia kuongeza ubora wa habari za ndani kwa kuwapa waandishi mbinu za kuandaa maudhui yanayovutia, yanayoaminika na yanayokidhi viwango vya kimataifa vya uandishi wa habari. Kwa kuimarisha sekta ya habari na utangazaji, waandishi na watayarishaji wa vipindi watapata ujuzi wa kubuni na kuandaa maudhui ya ndani yenye mvuto ambayo yanaweza kushindana na maudhui ya kimataifa na hivyo kukuza sekta ya burudani na utamaduni wa ndani. Kuhusu kuimarisha utafiti katika sekta ya habari, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, utafiti ni nguzo muhimu katika uandishi wa habari wa kina. Taka kuandika habari kwa maki na uketo, huna budi kufanya utafiti. Kwa maki na uketo, huna budi kufanya utafiti, na hasa taarifa za kiuchunguzi. Mfuko wa mafunzo kwa waandishi wa habari utawezesha waandishi wa habari kuwa na uwezo wa kufanya utafiti wa kina kwa kuwapa mafunzo juu ya mbinu bora za ukusanyaji wa takwimu. Waandishi watajifunza njia sahihi za kupata na kuchakata takwimu kwa ajili ya kutoa taarifa zenye ushahidi wa kisayansi. Kupitia mafunzo, wanahabari watapata ujuzi wa kuandika habari za uchunguzi ambazo zinahusu masuala nyeti kama vile rushwa, haki za binadamu na maendeleo ya kiuchumi. Mafunzo hayo pia yatawezesha waandishi kutumia vyanzo sahihi vya habari, kuepuka upotoshaji na kuhakikisha kuwa taarifa zinazotolewa zinategemewa na kuaminiwa na jamii. Kwa maana hiyo, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, mafunzo ya mara kwa mara ni muhimu kwa waandishi wa habari ili waendelee kuendana na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya sekta ya habari. Mfuko wa mafunzo utawezesha waandishi kuongeza ujuzi wa teknolojia kwa kuwapa mafunzo kuhusu matumizi ya teknolojia mpya kama vile uandishi wa habari za kidijitali, matumizi ya mitandao ya kijamii kwa uandishi wa habari, usimamizi wa vyombo vya habari vya mtandaoni na matumizi ya akili mnemba au akili unde, yani artificial intelligence. Ujio wa akili unde unatupa jukumu la kuhakikisha tunaandika habari nyingi chanya juu ya nchi yetu katika lugha zote, yani Kiswahili na Kiingereza. Akili unde haiandiki yenyewe habari, bali inakusanya na kuchakata taarifa zilizopo na kutoa andiko. Wengi wanadhani yenyewe inaandika, la hasha. Inakusanya habari ambazo ziko, inazichakata na kuziweka pamoja. Kwa hiyo ukiandika habari hiyo hiyo kuhusu Tanzania kwa Kiswahili, inakupa taarifa chanya.
Chukua iambie akili unde kuambia habari za Julius Kambarage Nyerere kwa Kiswahili, taarifa zake nyingi ni chanya, mafanikio, ujenzi wa taifa na umoja. Ipe hiyo hiyo ikuandikia habari za Julius Kambarage Nyerere kwa Kiingereza, uchanya wake unapungua. Maana yake nini? Tuna jukumu sasa la kuandika taarifa nyingi chanya kuhusu nchi yetu, siasa zetu, utamaduni wetu, mila zetu, desturi zetu, ili yule atakayetafuta taarifa hizo kupitia ChatGPT apate taarifa chanya za nchi yetu. Narudia, taarifa chanya. Taifa lolote lile, heshima na hadhi yake ni taarifa chanya kuhusu hiyo. Aidha, akili unde au mnemba na matumizi yake imeibua masuala ya maadili na masuala mengi sana ya maadili. Kama mmeangalia jana YouTube, jambo lililotokea nchi fulani, akili unde imetoa picha wale watu wanapigana ngumi bila kutaja, nadhani naeleweka. Tulioona kabisa yaliyotokea na baadaye yanayoendelea, wale watu wanakwidana wakati kila mtu anajua hawakwidana, na ukiangalia huoni kabisa kwamba unaamini kabisa. Na hakika baada ya miaka 5 ijayo watu wakiangalia ile video clip wataamini kweli wale watu walinyukana. Kwa hiyo imeibua masuala makubwa sana ya maadili. Lakini akili unde pia imeleta swala la bias, hilo la maudhui, bias ya kijinsia, bias ya rangi, bias ya mambo mengi sana. Akili unde hiyo hiyo. Kwa hiyo maana yake nini? Lazima pia tuanze mjadala wa maadili na usimamizi wake kisheria. Sababu watu wanadhani teknolojia inapokuja mpya haina changamoto. Hatuwezi kuiepuka akili unde au akili mnemba, lakini tujue pia ina masuala ya maadili, ina masuala ya upendeleo, ubaguzi na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo tufikirie swala la maadili na usimamizi wake kisheria. Tunapohimiza matumizi yake, bodi ya ithibati sisi tunaangalia maadili, wengine wataangalia kuikuza kiteknolojia. Kuhusu umuhimu wa waandishi wa habari kutabahari, yani kufanya specialization. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, katika nyakati za sasa, hata wakati wetu, na kutokana na kukua kwa teknolojia na mahitaji ya jamii, ni muhimu sana kwa waandishi wa habari kutabahari. Ndio watakuwepo wale generalist, lakini lazima tuwe na kundi la waliotabahari, specialization. Na hapa specialization mimi sizungumzii mgawanyo, huyu mwandishi wa michezo, huyu mwandishi wa huko huko mtu atabahari, hata katika michezo atabahari, kuna aina nyingi ya michezo. Kwa kujikita katika eneo fulani la kuripoti na kuandika makala au kutengeneza makala jongefu kama vile siasa, uchumi, afya, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Na nikizungumza mazingira, science na teknolojia, Ndugu Mruma anamfahamu mwenzetu ambaye alitabahari mpaka baadaye akatoka akaenda kufanya kazi Umoja wa Mataifa. Lakini pia uandishi wa uchunguzi, investigative journalism. Lakini pia kuna jambo ambalo tumeliweka pembeni, hatuna budi kulirudisha tena, development journalism, uandishi wa shughuli za maendeleo na hasa mabadiliko makubwa yanayotokea vijijini. Vyombo vyetu vya habari, ukiondoa redio jamii, vyombo vikubwa hivi vinaandika habari sana matukio ya kitaifa na mambo ya mijini, lakini hayaleti picha ya hali na mabadiliko ya vijijini, ili watu wa mijini wakavijua na watu wenyewe wa vijijini wakajiona katika vyombo vya habari. Katika miaka hii minne yamefanyika mabadiliko makubwa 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 sana vijijini chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja ya legacy yake atakayodumu kwa miaka mingi ijayo ni Rural Transformation and the empowerment of the rural folk. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mabadiliko makubwa ya ubora wa maisha ya watu vijijini na kuwapa uwezo wa kufanya shule. Kwa mfano, nendeni leo katika shule mpya miaone madarasa ya awali yaliyojengwa katika shule hizo na viwanja vya watoto kucheza. Alafu mfikirie mtoto huyo wa miaka 5 anayekwenda pale, moja kwa moja amejenga shauku ya kusoma. Mko hapa ambao tulianza darasa la kwanza nje, tuliandika chini kwenye udongo na miti. Leo watoto hawa wanaingia katika yale madarasa. Kwa wengine wataona jambo hilo lina umuhimu gani, lakini kwa mimi na wengine hapa hilo ni jambo kubwa sana. Toka darasa la kwanza nje unaandika chini kwa udongo. Leo darasa limejengwa vizuri, lina picha ya vipepeo, lina picha ya maua, nje kuna bembea na michezo. Unakwenda katika maliwato, yametengenezwa maliwato mazuri. Ina maana mtoto huyu toka akiwa na miaka 5 anaanza kujifunza usafi. Watu wanaweza wasilione hilo, lakini ni muhimu sana. Leo hii nenda katika vituo vya afya. Mimi nimepewa mkoa wa Mbeya na nilikwenda katika siku, ilikuwa ni siku ya ukungu mwingi sana na vumbi jingi sana kule Mbeya vijijini. Ghafla natokea kwenye kijiji cha Santilia. Nimefika kijiji cha Santilia, wana chumba cha upasuaji cha kisasa, lakini kwa nyinyi wengine hamwezi kuelewa. Nikakuta vifaa tiba vya tiba ya meno ya kisasa kabisa ambavyo unavikuta katika hospitali kubwa. Na walishangaa nilipofika, nikakaa nikalala. Wengine wetu tunajua vifaa vile vile vya tiba ya meno ndio unaviona katika nchi tulizokwenda kusoma na kuishi. Umeme, wale tuliosoma wakati mmoja development studies, tuliambiwa kabisa nyenzo kubwa ya maendeleo ni umeme. Lenin anasema hatuwezi kufanya maendeleo bila umeme. Umeme. Leo hii tumemaliza kupeleka umeme katika miji yetu na vijiji vyote zaidi ya 12,000. Tunazungumzia sasa kupeleka umeme kumalizia vitongoji ndani ya hii miaka 4.5. Kwa wenzetu wanazungumzia kwenye huu mkutano uliopita kupeleka umeme kwenye miji, sio vijiji, miji. Sisi miji tumemaliza, vijiji tumemaliza, tunakamilisha vitongoji, na imebadili hali ya maisha vijijini. Nalizungumza hilo kwa sababu mimi ni mbunge wa eneo la vijijini, na nimeona katika miaka hii 4.5 jinsi umeme ulivyosambaa. Umeboresha hali ya wanafunzi kujifunza shuleni kwa sababu sasa wana umeme. Imeboresha hali ya vituo vya afya na zahanati kwa sababu sasa wana umeme. Lakini imeongeza shughuli ndogo ndogo za vijana kwa sababu sasa wana umeme. Hayo hayana budi pia kuibuliwa na kuonekana katika vyombo vya habari. Lakini jingine ambalo limefanyika kabisa, na leo hii ndani ya muda mfupi watu wataliona la kawaida, nishati safi. Na mara nyingi tumekuwa tunaiangalia nishati safi, na kinara wa nishati safi ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio amelisimamia, na wote mmeona hata Addis Ababa viongozi wenzake hawakuamini hatua kubwa tuliyopiga. Nishati safi sio tu kuokoa mazingira yetu, lakini kutunza afya ya kina mama na watoto. Sitaki kuzungumzia idadi ya wanawake vizee kwa kuwa na macho mekundu kwa sababu ya moshi wa kuni na moshi unaotokana na kinyesi cha mifugo, lakini afya zao zilivyoathirika. Lakini pia imewakomboa kutumia muda mfupi jikoni. So, mambo haya ndio yanayokwenda kwenye development journalism, kama ambavyo kuna development economics, kuna law and development, rural sociology. Kwa hiyo waandishi wa habari pia ningetamani sana wawepo ambao watatabahari katika habari za vijijini. Kweli wakati wetu palikuwa na vipindi vya elimu ya watu wazima, Katika Radio Tanzania Dar es Salaam wakati huo, lakini pia katika magazeti. Na nakumbuka, na Tido utanisaidia, mwaka 71 zima Radio Tanzania Dar es Salaam iliandaa kipindi cha mafunzo kwa watu wote saa 10 jioni Tanzania nzima kukaa kwenye redio, kilicho Wakati wa Furaha. Wakati wa Furaha. Haya. Ndio. Watu walijadili nchi yao. Na mimi mpaka leo kale ka kitabu kale nimekatunza mpaka leo. Sasa lazima tutabahari katika ulimwengu wa leo uliojaa taarifa nyingi na mabadiliko ya haraka katika vyombo vya habari. Kutabahari kumekuwa na umuhimu mkubwa kwa waandishi wa habari, na hasa uandishi wa habari wa kina wa uchambuzi baada ya habari. Leo hii baada ya hii shughuli yetu, kila mtu atajua nini kimetokea. Kwa umuhimu ni nini? Ni uchambuzi baada ya habari yenyewe. Ama sivyo you'll be irrelevant. Utabaki kuwa relevant kama utakuwa na uchambuzi baada ya habari. Na ndio maana mtaona sasa katika runinga na vitu vingine uchambuzi baada ya habari ni muhimu. Na hamwezi kufanya uchambuzi baada ya habari kama husomi, hutafiti. Lazima uchambuzi wa habari uwe. Na nyakati zile Radio Tanzania Dar es Salaam matukio makubwa. Alikuwa akianza kutoa uchambuzi David Wakati. Unajua kabisa huyu bwana amesoma. Na alikuwa na mbwembwe, anasoma, ananukuu hiki, anaeleza hiki. Kwa hiyo ilikuwa tu sio uchambuzi wa hivi hivi, ni uchambuzi wa kina. Na mimi ningetamani hivyo hivyo. Napokuwa na mkutano, unajadili hali ilivyo Kongo ya Mashariki, DRC ya Mashariki. Unamwona kabisa mwandishi wa habari huyu. Habari watu wanazo tayari. Sasa hizi tunaongea hapa, tunaita ni streaming, lugha ya leo. Streaming. Inaitwa streaming. Mimi ni wa 47. Haya. Sasa ukimaliza hapa watu kwa hiyo lazima ubaki kuwa relevant. Kwa hiyo ndugu wanahabari na wageni waalikwa, waandishi wa habari waliobobea na kutabahari katika eneo fulani kupata uelewa wa kina, hivyo wanaweza kuchambua masuala kwa umakini na kuripoti kwa usahihi. Kwa mfano, mwandishi wa habari za afya atakuwa na ufahamu mzuri wa istilahi, yani nomenclature za kitabibu, sera za afya na mwelekeo wa sekta hiyo kuliko mwandishi wa jumla. Hii huongeza ubora wa habari na kufanya iwe na manufaa kwa jamii. Aidha, waandishi wa habari waliobobea na kutabahari hujenga uaminifu na kuwa vyanzo tegemezi vya habari. Na moja tunalisahau, maarifa. Sisi lazima pia tuwe sosi ya maarifa, na hauwezi kuwa wewe sosi ya maarifa kama wewe mwenyewe hutafiti na kusoma. Kwa kuwa uelewa mzuri wa mada wanazoripoti waandishi wa habari waliobobea na kutabahari huwasilisha habari kwa namna inayovutia, yenye muktadha sahihi na maelezo ya kina. Hii huifanya hadhira kuelewa vizuri zaidi masuala yanayoripotiwa na hivyo kuboresha usomaji na uelewa wa umma. Zaidi ya hayo, vyombo vya habari na taasisi mbalimbali huwatambua na kuwathamini waandishi na wanaweza kufungua milango ya fursa na fursa kwa umma. Hii inawapa waandishi wa habari nafasi nzuri ya kukuza taaluma zao na kuwa na mchango mkubwa katika jamii. Vile vile, uandishi wa uchunguzi unahitaji uelewa wa kina na umakini mkubwa. Mwandishi aliyebobea katika uandishi wa habari za uhalifu, fedha au siasa ana uwezekano mkubwa wa kugundua ukweli uliositiriwa na kuandika ripoti zenye manufaa makubwa kwa jamii. Hii inasaidia kufichua ufisadi, ukiukwaji wa haki za binadamu na masuala mengine muhimu yanayohitaji uwajibikaji. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kuongezeka kwa vyombo vya habari vya kidijiti kumeongeza mahitaji ya maudhui ya kitaalamu. Waandishi wa habari waliobobea na kutabahari wanaweza kutumia blog, podcast, na siku hizi podcast zimekuwa maarufu sana, na majukwaa ya kimtandao ili kujitambulisha kama viongozi wa mawazo katika nyanja zao.
Hii itawapa fursa ya kupanua wigo wa hadhira yao na kuendelea kuwa wahusika muhimu katika tasnia ya habari. Sasa tuangalie kidogo swala la mikataba ya ajira kwa waandishi wa habari. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, ajira na mishahara kwa waandishi wa habari ni eneo lenye changamoto. Idadi kubwa ya waandishi wa habari hawana mikataba ya ajira, na hata wale wenye mikataba malipo yao ni duni sana. Mikataba ya ajira kwa waandishi wa habari imekuwa kikwazo kikubwa katika ustawi wa taaluma ya uandishi wa habari na maisha ya waandishi wenyewe. Waandishi wengi huajiriwa kwa mikataba ya muda mfupi au hata bila mkataba rasmi, hali inayowafanya waishi kwa wasiwasi wa kupoteza ajira zao ghafla bila fidia yoyote. Kutokuwa na ajira za kudumu kunawafanya waandishi wa habari kukosa uhakika wa kipato na kushindwa kupanga maisha yao kwa utulivu. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, mbali na masuala ya malipo, waandishi wengi hawapati bima za afya wala mafao ya kijamii kama pension au bima ya ajali. Kutokana na kazi yao inayowahusisha kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine na mara nyingine kuandika habari zinazoweza kuwa na athari kwa usalama wao, wanapaswa kuwa na ulinzi wa kutosha. Hata hivyo, mikataba mingi ya ajira haiwalindi waandishi wa habari dhidi ya hatari wanazokabiliana nazo kazini kama vile vitisho, kushambuliwa au kufunguliwa mashtaka kwa sababu ya taarifa wanazoziandika. Ili kuboresha hali ya mikataba ya waandishi wa habari, inahitajika juhudi za pamoja kati ya serikali, waajiri na vyama vya waandishi wa habari. Wizara kwa kushirikiana na Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari na mamlaka zinazohusika, tutahakikisha hatua madhubuti zinachukuliwa ili kuhakikisha mikataba inakuwa rasmi, yenye malipo bora na inayowalinda waandishi dhidi ya changamoto mbalimbali kazini. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kabla sijasema neno la kuzindua rasmi, napenda kutoa maelekezo yafuatayo kwa bodi hii mpya. Mosi, bodi hii inapaswa kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wote wanazingatia sheria, kanuni na miongozo inayosimamia taaluma yao. Ithibati ya wanahabari itasaidia kudhibiti uandishi usio wa kimaadili na kuongeza heshima ya taaluma hii. Katika hili, tunapaswa kuanza kwa kuwalea na kuwapa miongozo mbalimbali juu ya taaluma yao na baadaye kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo kazi yenu mosi ni kuwalea na kuwapa miongozo mbalimbali juu ya taaluma yao na baada ya hapo kuchukua hatua stahiki. Pili, bodi inapaswa kuandaa na kusimamia utaratibu wa usajili wa waandishi wa habari kwa kuzingatia viwango vya kitaaluma. Mfumo huu unapaswa kuwa shirikishi na unaoendana na maendeleo ya teknolojia na mazingira ya sasa ya sekta ya habari. Tatu, bodi ina jukumu la kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanazingatia maadili ya taaluma kwa kutoa miongozo na mafunzo ya mara kwa mara. Pia ni muhimu kuwa na utaratibu wa kushughulikia malalamiko na ukiukwaji wa maadili kwa haki na uwazi. Nne, ili kufanikisha majukumu yake, bodi haina budi kushirikiana na vyombo vya habari, vyuo vya mafunzo ya waandishi wa habari na wadau wengine ili kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanapata mafunzo ya mara kwa mara na kuwa na ujuzi wa kisasa. Tano, wananchi wanapaswa kuelewa Umuhimu wa ithibati ya waandishi wa habari. Tumeeleza hapa, kazi yake sio kudhibiti, sio censorship, ni kusimamia, na jinsi inavyosaidia kuboresha sekta ya habari. Hapa sasa, agizo langu kwa bodi ni kuandaa programu za uelimishaji kwa umma ili kuongeza uelewa wa umma kuhusu umuhimu wa taaluma hii kusimamiwa ipasavyo. Sita, katika ulimwengu wa sasa wa kidijiti, bodi hii haina budi kusaidia kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanatumia teknolojia kwa manufaa ya taaluma yao bila kuvunja maadili. Hii ni pamoja na kudhibiti matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii katika utoaji wa habari. Saba na mwisho, bodi haina budi kushirikiana na mamlaka husika, na zipo, ndio maana leo tuna kamati ya maudhui hapa, kuwa waandishi wa habari wanafanya kazi zao kwa usalama bila vitisho. Na mara nyingi tunadhani vitisho ni serikali, vitisho vinatoka kwa watu wengine wengi, unyanyasaji na vikwazo visivyo vya lazima. Usalama wa wanahabari ni msingi wa uhuru wa vyombo vya habari. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, baada ya maelekezo hayo saba, kwa kutambua umuhimu wa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari katika kuimarisha weledi, maadili na uwajibikaji wa taaluma ya waandishi wa habari nchini. Sasa, kwa heshima na taadhima, natangaza rasmi kwamba bodi ya ithibati ya waandishi wa habari imezinduliwa rasmi. Baada ya kuzindua bodi hii, naomba sasa nimkabidhi rasmi mwenyekiti wa bodi vitendea kazi ambayo ni kwanza, sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003, pili, sheria ya huduma za habari sura ya 229, tatu, kanuni za sheria ya huduma za habari za mwaka 2017. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunivumilia.
Asante sana. Na sasa makabidhiano yanafanyika. Naomba tushangilie jamani. Hiki ni kitu kikubwa sana kwetu wote wadau wa tasnia ya habari, sera ya habari na utangazaji, sheria pamoja na kanuni, vitendea kazi kwa bodi ya ithibati, waende kufanya kazi kwa amani na salama. Asante sana, tunashukuru sana